Jamani, kama unavyoona mwanafunzi wetu amesuka bobu nzuri kabisa. Hii hapa, hebu inama tuione nywele. Yes, bobu imejipanga vizuri kabisa, alikuwa hawezi, hatimaye ameweza. Anaitwa Maimuna. Jinsi gani tunasuka ebo hii kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Let us go to the point. Tuanze tuitizame video kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kisha unaweza ukatuwekea comment katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia make sure una like video hii na una share. Yes, jamani, bado tunaendelea na mafunzo kama unavyoona leo tulikuwa tunajifunza kusuka bob. Yes, wanafunzi wako vizuri kabisa. Bob imepangiliwa kama unavyoona. Yeah, tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Jambo la kwanza, hakikisha una subscribe YouTube channel hii, hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Yeah. Takata nywele kama hivi ambavyo unaona. Nywele ya leo inakatwa ni draft. Tumefundisha wanafunzi wetu jinsi ya kusuka draft, lakini itakuwa ni bob. Bob fulani hivi fupi tu kabisa iliyopangiliwa. Unapokata draft zako make sure unakata mistari ambayo itakuwa imenyooka, mistari yote ionekane, nywele ipangilie. Yeah. Kama ambavyo tumemwambia mwanafunzi wetu, nywele inatakiwa ipangiliwe kabisa hii. Pangilia nywele hata mtu akiwa akiiona afeel kwamba yes imesukwa. Nywele pia utakayochukua rasta utaigawanya katika sehemu tatu tofauti. Utagawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa kubwa, sehemu ya pili itakuwa ndogo. Kisha utaipishanisha kati kwa kati. Kwa hiyo tutapata sehemu tatu kama nilivyokuambia hapo awali. Utachukua nywele ule upande mdogo ndo utatumia kusokota sasa upande wa chini, mara ya kwanza, mara ya pili. Na bob nzuri ni bob ambayo imesuka vizuri, lakini sio tu vizuri. Bob nzuri ni ile ambayo itakuwa imejikunja. Kwa unaposuka bob, make sure kwamba unaifanya bob yako ijikunje. Usisokote mara nyingi, kwa sababu ukisokota nywele yako mara nyingi kuanzia chini, hii kitunguu kitakuwa kama kimesimama fulani hivi, kwa bob yako haitojikunja vizuri. Kwa hiyo sokota mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu achanisha, kisha anza kusuka kitunguu kama ninavyowafundishaga kawaida. As you can see. Taachanisha kisha utaanza kusuka kama hivi. Kwa bob nzuri sokota mara ya kwanza, mara ya pili. Yaani bob usije ukasokota mara tatu, sijui mara nne kuendelea huko, hapana. Nywele haitakuwa na muonekano mzuri kabisa. Yeah. Kwa baada hapo sasa tutaanza kusuka kama tunavyosuka tu kitunguu cha kawaida. Tutasuka sasa kuelekea upande mwingine. Yeah. Kwa hiyo wakati tunaendelea kusuka nywele yetu, naomba nikwambie kwamba wanaosuka ni wanafunzi. Jamani, wanafunzi wetu wanazidi kuwa wa moto. Wanafunzi wanazidi kuwa vizuri kabisa. Yaani wanafunzi wetu wanasuka. Mtu alikuja hajui kabisa. Mwisho wa siku anajua kusuka nywele aina zote, anajua kufanya makeup, anajua kupamba maharusi. Yeah. Simple like that. Kama unapenda mafundisho yetu au kama kuna sehemu una enjoy, unajifunza, unaweza ukatuandikia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia namba zetu za simu ni 0657292650. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Changamkia fursa hii ya shilingi 300,000 kwa miezi mitatu. Tunafundisha kwa upendo, tunafundisha hatua kwa hatua. Hata kama ulikuwa hujui kabisa, ukija hapa, hii ndio sehemu sahihi kabisa ya kujifunza urembo. Yeah, as you can see, tunaendelea kusuka nywele yetu. Kwa hiyo hatutaki bobu hiyo ndefu sana. Upande wa chini huku tutafunga. Tutakuja kuonyesha mwishoni jinsi ya kuikata nywele. Tutaifunga kabisa. Kwa hiyo tutakachofanya hapa, tutakwenda kuifunga nywele yetu upande wa chini. Na unaposuka bob, make sure kwamba upande wa nyuma zinakuwa fupi, hizi zinazofuatia urefu wake utakwenda kulingana na zile za nyuma ambapo zimeishia. Yeah. Kama hivi ambavyo unaona. Huku chini tutakuja kukata, tunafunga ila tutakuja kukata pale mwishoni kabisa. Kama unavyoona, mwanafunzi wetu anaendelea kusuka nywele yake, suka vizuri kabisa. Utainyonga nywele yako kisha utaanza kuisuka vizuri kabisa kabisa. Na kitunguu kizuri ni kile ambacho unasuka kwa kuangalia chini. Yaani mwelekeo wa usukaji wako uelekee upande wa chini, kwa sababu ukielekea upande wa juu haitokaa vizuri.
Tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tutaendelea kuisuka. Endelea kusuka nywele yetu. Yeah, naona mwanafunzi anatabasamu nene kabisa, tabasamu zito kwamba anaashiria kwamba amefurahia kile alichokifanya, amefurahia mafundisho, lakini pia ana enjoy. Unajua sometimes ni vyema sana kupata kile ambacho unakihitaji. Kama mtu ulikuwa una ndoto ya kuwa msusi, end of the day unafundishwa na unaweza, basi lazima ufurahi, lazima uenjoy. Yeah. Kwa baada hapo nitakwenda kumalizia nywele nyingine, kisha nitakwenda kuonyesha jinsi gani ya kukata na kuchoma bob yako. Yeah, kwa tunaendelea kusuka nywele yetu. Tunasuka, tunasuka, tunasuka. Yeah, baada hapo tutakwenda kukata nywele yetu. Utakata nywele, yani hapa ulipoishia kufunga utakata. Ukiangalia upande chini kuna nywele zimedondoka dondoka, ni hizo ambazo tumekata huku. Kwa kisha utachoma kama hivi ambavyo unaona. Kisha choma, unachukua maji mkononi, unashikia pale katika ule moto. Utaizima. Fu, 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 fu. Izimika, zimika. Yes, tutazima. Kwa baada hapo sasa utashika na maji. Usishike moto mtupu, shika na maji. Yeah. Kwa ukataji huo ndo utatumia kufanya kichwa kizima. And finally bob yetu iko hivi.
Jamani, mwanafunzi anaendelea kukata. Mami, unakafanya unakata? Yes. Ana prune za juu juu ili zitoke kama kuna sehemu labda ilikaa vibaya. Yes. Hii inasaidia nywele yake inakaa vizuri kabisa. Hii ni bobu kasuka mwanafunzi kama ambavyo unaona. By the way, wanafunzi wetu wako vizuri, maendeleo ni mazuri kabisa. Bado hajakamilisha muda wake wa mafunzo, lakini yuko hivi. Imagine akimaliza itakuwaje? So, kwa wale ambao mnahitaji wasusi, wasusi wapo wa kutosha. Karibuni sana katika beauty salon yetu, lakini pia tunafundisha kwa bei nafuu kabisa. Ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Tutakufundisha kusuka, kufanya makeup, kupamba maharusi, bila kusahau kubana nywele kwa maharusi. Welcome guys.